Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Mikono ipo kwa simu, sim, sim. Ongeza feni mama na sweti, tuchuane kama.
Bane, huyu mtoto ni mshenzi isivyokuwa kawaida. Jina lake halisi anaitwa Rajab Abdul Kahali, lakini anajulikana kwa jina la Harmonize au right now na AKAs kama mbili hivi, wengine wanamuita Jeshi mara Konde Boy. Unajua kitu gani amekifanya siku ya jana? Siku ya jana alikuwa kule mkoani Shinyanga kwenye uwanja wa Kambarage, amejaza uwanja pale, na kitu kikubwa ambacho amekifanya na kikanifurahisha ni baada ya kuambia Wasukuma wakate mauno. Wasukuma wakata mauno, Wasukuma sio wakageuka wanaume wadaa kwa muda. Baada ya kukata mauno wakaambiwa hayo mauno wayapeleke kulia pamoja na kushoto. So Wasukuma wote wakapeleka mauno kulia na kushoto. Naweza kusema Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, na huenda akatusaidia kupeleka muziki wetu hapa East Africa duniani kote. Huenda tukapata wawakilishi kama watatu, wanne au watano wakatuwakilisha kule duniani. Sasa tukapambana na ndugu zetu kule nchini Nigeria na nchi zote ambazo zinapatikana magharibi mwa bara la Afrika, kwa sababu wamekuwa watu ambao wanatuonea sana, na Diamond Platnumz pamoja na Alikiba ndio wasanii pekee ambao walikuwa wanaenda kupambana nao. So huenda kichwa kingine kiongezeka, tutapambana nao vizuri, na huenda siku zijazo wataongezeka wengine, wengine na wengine, na tutapambana nao mpaka mwisho wa siku tutawazidi. Kwani wao ni akina nani? Wao waweze wana nini na sisi tushindwe tuna nini? As I told you before, Harmonize siku ya jana alikuwa na show yake pale mkoani Shinyanga kwenye uwanja wa Kambarage, uwanja wa wazi kabisa, na amethubutu kufanya show peke yake. Narudia tena, amethubutu kufanya show peke yake. Ni kitu ambacho sio cha kawaida kwa kweli. Wasanii wachache sana ambao wana uthubutu huo. Msanii kama Nandy pia alikuja vizuri, ana tamasha lake lile la Nandy Festival, alizunguka mikoa kadhaa hapa nchini Tanzania na alifanya vizuri sana, watu walikuwa wanajaa na vitu kama hivyo. So Harmonize pia ameendeleza lile tamasha lake la Harmonize, na siku ya jana kule mkoani Shinyanga alikuwa peke yake. Iki sio kitu cha kawaida kama unavyodhani, ni kitu kikubwa kwa kweli, kwa sababu wasanii wetu wengi sana wa hapa East Africa ni waoga kufanya matamasha yao peke yao, hata kama sio matamasha yao, kufanya show peke yao. Nadhani haya unayaona kwa msanii kama Diamond Platnumz, unayaona kwa msanii kama Alikiba ana ile Unforgettable Tour yake, unayaona kwa msanii kama Nandy pia, unayaona kwa msanii kama Harmonize. Mimi sijaona msanii mwingine kutoka nchini Tanzania ambaye alishawahi kufanya kitu kama hicho. Kutoka Kenya wasanii wengine pia wanafanya kama Khaligraph Jones, Otile Brown pia alishawahi kuandaa show yake. Sio tamasha, narudia tena, sio tamasha, ni show yake. Eddy Kenzo pia anafanya vizuri sana kutoka 254, bila kumsahau Jose Chameleone, japo huyu ni legend lakini pia alishawahi kufanya makubwa kama haya. The Band kutoka nchini Rwanda, Medi kutoka nchini Rwanda, na wasanii wengine ambao wanatokea Afrika Mashariki na Kati. Ila kwa hapa Tanzania wasanii waliothubutu kufanya kitu kama hicho ni Diamond Platnumz, Alikiba, Nandy pamoja na Harmonize peke yao. So ni kitu ambacho msanii mwingine wa kawaida hawezi kukimudu kukifanya. Hatuna budi kumpongeza Harmonize, ni kijana ambaye anakuja kwa kasi, na Diamond Platnumz alishawahi kusema kwamba anastahili kusapotiwa, wakiwepo kina Diamond wanne watano kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Tusikiane chuki jamani, wakiwepo wasanii kama wanne watano wakaupeleka muziki wetu hapa East Africa mbele zaidi, na imani kabisa kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa kitakuwa isivyokuwa kawaida, na kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba tutapambana na ndugu zetu kule nchini Nigeria, nchini Ghana na nchi zote ambazo zinapatikana magharibi mwa bara la Afrika. Tuacheni umimi, huyu mtoto tumsapoti, atazidi kutuwakilisha vizuri zaidi. Hiki ndicho kitu ambacho alikifanya siku ya jana, japo clip ni fupi, lakini unaweza kuangalia hapa, kutazama na ukaenjoy. Ukiachana na hicho kitu ambacho alikifanya siku ya jana, pia alifanya yake kwenye tamasha la Fiesta Dar es Salaam. Kama unakumbuka, kwa wale watu ambao walifanikiwa kufika pale kwenye show, nadhani watakuwa wanafahamu kitu ambacho Harmonize alikifanya siku ile. Kwa hiyo ni mtu ambaye au msanii ambaye hata akiwa stejini anaumiza isivyokuwa kawaida.
Tanzania, and our tribe is Makonde. Music is our nature, and we are proud of our culture. Allow me to introduce to you our son, Konde Boy.
Jeshi. Dar es Salaam tunaandika historia kwa mara ya kwanza Uhuru Stadium. Chukua simu yako ushikilie vizuri, alafu wache kitoshi kimoja tu, wanna see your light. Dar es Salaam wanna see your light on. Yeah, I love that, I love that. Wamulike, wamulike. Sijaona bado, wamulike, wamulike, wamulike mpaka Nigeria. Kule kwenye majukwaa ya chini wamulike, tunamaliza show, wamulike. Seven, are you ready? Drop that shit, Seven.
Ulikiteguka
Huwezi kutembea Masai. Dar es Salaam, weka mikono miwili hivi juu, nataka nione mikono. Kuanzia hapa mpaka kule mwisho, mikono miwili hivi. Tunaenda kulia, kushoto, kulia, seven, drop down. 1, 2, 3. Hey, everybody say, hey, unasemaje? Hey, everybody say, hey, unalikite kuka huwezi kutembea, Masai rukaruka, analinyenyekea, chumbani kwenye shuka linanitetea, mzungu kawehuka, limekolea, lazima konde la Kichaga, wengine hadi wenye pombe ndo nalimwaga. Hey, unaona wima wima linatembea Kongo, sindolile Gwajima alimwagia kondo. Hey, linawaokoa makaha, kuna walong'oa meno saa nilimtoa Chibaba. Wote wote, hey! Zamigando kama hautaki ipinde kama unakanda chapati, asalizungushe hadi kwenye bati. Hey! Basi kata taratibu utibu, usijepata
ajali.
Sogea karibu ulibu, nikudarike ki. Hey! Uno la nisi alinaga mifupa ukenda biarasi kuna fani pupa wote popote wanalimwaga, yani kinaga ubaga wajaribu kushukutaga unono linalegeza chaga linawaokoa kuna walong'oa lilimtoa yani a e i twende. Everybody say, asema, hey, everybody say, wote zamigando kama hautaki ipinde kama unakanda chapati, izungushe hadi kwenye bati. Everybody.
Oh my God, it's better sound.
Dar es Salaam nafikiri tuliwaambia kuwa tutajaa, si ndio? Sasa tunaonyesha kwamba tulijaa na nusu. Hata wewe ukaa jukwani, wewe ukaa jukwaa la kule, hapa mpaka kule mwisho. Tunaweka mikono miwili juu. For the love, this is Konde Boy. When I say Konde Boy, you say number one. Konde Boy. When I say Konde Boy, you say number one. Konde Boy. When I say Tigo, you say Fiesta. Tigo. Tigo. Mikono miwili sijaona bado, miwili. Alafu tunapeleka kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Mulika tu tuone watu kulia, kushoto, kulia. Seven, drop that shit.
Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia,
Weka mikono miwili juu.
kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia.
Seven, seven. Konde Boy, everybody.
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.